Chawa.
Big Chawa nikukundie.
Nandy umeisahau, ipige vizuri, mimi nitaitikia.
Mungu wangu saa ipi?
Hiyo hiyo.
Big Chawa nikukundie.
Jamani, cousin, usitutag, tuko na beautiful Nandy. Nandy, hawaya.
I'm fine.
Watu walipenda sana tulivyo hype story mara ya mwisho. Leo si utapiga story kwa staili gani?
Hata sielewi
Kwanza vitu vingi vimetokea.
kabisa, vingi vingi vingi.
Umependeza.
Asante.
Kwanza Nandy, kwa nini wabongo wamekushambulia, wamekuonea, sijui wamekufanyaje niseme kwa ile michongo? Si vitu ambavyo unavifanyaga lakini.
Vitu gani kuvifanya?
Si vitu ambavyo vipo.
Kivipi yani? Sijaelewa.
Usijifanye mgeni, unataka subtitle.
Nige subtitle ntiririke. Vitu gani?
Hizi titititi hujui.
Sijui kabisa.
Imekuwaje wanakushambulia clip ile? Ndio ni vitu vya faragha, lakini wanahisi kwamba uishi wewe sio binadamu.
Unajua mafans, kuna mimi nagundua kabisa kwamba nina watu ambao wananipenda sana na mafans ambao wananipenda kutoka moyoni. Ile unajua ni kama mtoto akikosea lazima apewe adhabu. Kwa hiyo mimi nimefurahi yale, unajua sio kila mtu anaweza akasema, mtu anaweza kufuata nani kitu gani kimetoka, kwa nini imekuwa hivyo? Au mwingine anatukana, sio kama anatukana kwa sababu anakuchukia, anatukana kwa sababu hajategemea kitu kama hicho kinaweza kutokea kwako, kwa sababu ana mapenzi makubwa na wewe. Na ilikuwa ni ngumu sana kuelewa yani imetokeaje tokeaje, ndio maana lawama zilikuwa nyingi, lakini so far watu wameshaanza kuelewa na wameelewa kwamba Nandy hakufanya hivyo, ilitokea kama inavyowatokeaga watu wengine. So nimefurahi.
Sio kwamba hakufanya hivyo, huwa anafanya, sema ndo ikajulikana. Sasa nataka usisweti, ngoja usogee kwa hapa nje nje kidogo, nje kwa hapa. Cousin, tuliongea pia na wanafunzi wa ustawi, weka kwa hapa. Niliongea na wanafunzi wa ustawi, nilikuwa nafanya tour ya vyuo vyote, nikaanza ustawi wa jamii, nikaenda UDSM, ardhi, DSJ, IFM, na wamisi sana huko. Katika vyuo vyote, msanii ambaye alikuwa mentioned kwamba tunampenda chuoni, Nandy Aslay.
Oh, napenda.
Ila kwa ustawi shangwe ilikuwa kubwa sana, wakasema Nandy, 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 Nandy. So baada ya ile clip yako ile na Billnass ile, si director video ilikuwa nani, nikawafuata. Baadhi walikuwa disappointed sana.
I know.
Na wakategemea kwamba wangeomba radhi, lakini kuja na ngoma fulani ya mapenzi sijui nionyeshe.
Ninogeshe. Yeah. Yeah, najua watu wa chuo ni mafans wangu wakubwa sana ambao wanafuatilia muziki wangu sana kwa sababu ni vijana wenzangu, sio? Na najua walikuwa disappointed kuhusu swala lililotokea. Sasa tunafanya jamani, tunafanyaga hayo mambo faragha, lakini ndio hivyo tena vitu.
Na binadamu.
Ajali kazini, Ajali kazini, mtu anatokea tu anaamua kukudhalilisha, lakini yameshapita tu, gange ajayo sasa hivi watu ninogeshe kila kona, ninogeshe.
Nani ambaye ushajua mpaka sasa nani ambaye alivujisha mchongo?
Hapana, lakini tunatarajia kujua very soon. Tutajua very soon, yeah.
Sasa good news Nandy na kazini yangu. Tangu jana juzi niko busy sana, nikasema ngoja nisome upepo wa Nandy, nikapita kwenye vibanda vya kuingiza nyimbo kwenye simu, wanakobani CD kule, ingawa wamepigwa marufuku. Nikauliza, ehe, Nandy baada ya kurudi na hii hapa inako nionjeshe ninogeshe?
Ninogeshe.
Ninogeshe. What ninogeshe? Wakanambia katika nyimbo ambazo zinaombwa sana kuingizwa kwenye simu ni wimbo wako.
Oh, Watanzania jamani mtaniua.
Alafu Big Chawa sio kinyonge, nilikuwa na hang sana usiku ulikuwa mrefu sana tangu juzi.
Ujana.
Bintu, I see you guys at Element next door. Bwana Maisha Club. Chakalao jipya lile. Usiku umepiga ngoma yako mara tatu.
Yeah. Maisha, I see you maisha. Kiukweli nafurahi sana, feedback naipata kubwa sana. Nafurahi sana japo kama sio mtu wa chaka za usiku. Yeah, feedback nazipata wadau na wakubali.
Kwa hiyo sio mtu wa chaka za usiku.
Sio mtu wa chaka za usiku kabisa.
Usiku wewe unakuwa wapi?
Kitandani nimelala.
Na nani Nandy?
Na mdoli wangu anaitwa Teddy Bear.
Mdogo wako.
Mdoli.
Mdoli. Mdoli wa kiume huyo.
Na mdoli wangu anaitwa Teddy Bear na mbwa wangu anaitwa Lullaby.
Lullaby.
Yeah.
What a name.
Yeah.
Sasa Nandy.
Meneja.
Meneja yako Chambuso yule. Chambuso.
Yo yo yo, kama kawaida.
You good?
I'm good. How about you?
Chambuso, toke bata ya Kiingereza au ya Kiswahili?
Nini?
Hapa kwenye maongezi tubonyeze button ya Kiingereza au ya Kiswahili?
Weka Kiswahili tu. Kiingereza nitakusumbua sana.
Ake kilikikiki.
Niambie.
Umejisikiaje kumuona Nandy amependeza hivi?
Kawaida yake msanii wangu.
Wow. Sasa Nandy, tunapiga simu Masaki ushwani kwa kina Big Chawa. Mama yake Big Chawa anasikiliza sana jazz, anasikiliza electronic techno na nyimbo fulani hivi zile za kwenye akiwa anacheza golf, tennis, cricket. Bongo flava kidogo.
Unanijua? Hiyo huo mziki wa mwisho unaitwaje? Cricket.
Ah no, yani hiyo ni game, some couple of games ambazo anakuwa anacheza pale ushuani. Sawa? Sema cricket, golf.
Cricket.
Kama hujala pizza, burger, sandwich na some stuff ile kwenye barbecue huwezi kutamka hayo maneno.
Hauwezi kusema. Najua.
Kazi tutampigia simu mama Big Chawa, amsikie msanii wake pendwa Nandy.
Aww.
Yeah, what a day. Utamwimbia kidogo sawa? Mama Big Chawa.
Halo.
Mama!
Eh.
Mom, you good?
Halo.
Uko poa?
Niko poa, habari za huko?
Nzuri, niko na Nandy hapa, beautiful Nandy. Anataka kuimbia kidogo kwanza wimbo mama. Aya, muimbie.
Wimbo gani nataka niimbie?
Mi naomba kuimbie wimbo ambao au kuimbia wasikudanganye.
Wote ule.
Haya, Nandy. Mama Big Chawa all the way kutoka Masaki, muimbie wasikudanganye.
Kwanza sibu nisalimie heshima.
Anakusalimia, msalimie.
Mama, shikamoo.
Marhaba, habari za huko?
Salama jamani mama.
Habari za kazi?
Salama kabisa, Mungu anasaidia.
Asante, barikiwa sana. Unamjua na Mungu kabisa.
Ah, mama kabisa, mimi mtoto wa kanisani kabisa kabisa.
Ubarikiwe na Bwana.
Nataka nikuimbie mama, asikudanganye.
Hebu niimbie nikusikie mwanangu.
Si ulisema unataka gari na nimekubali kuenyeka minumie.
Yeah, man. Yeah.
Tule mbegu na gari, kesho tutapata kipenzi, nivumilie. Kinitema itakuwa na tari, utanipa na jali, kitanzi nining'inie. Si tumetoka mbali, mazoea.
Bali. Yeah. Wow. Sasa mam, huo sio mchongo. Nataka umshauri pia umwombe msamaha Nandy baada ya masuala yake kutokea kwenye mitandao. Mtie wasia wote, mtie wasia wote.
Labda niseme hivi, katika kuimba apate maadili ya Kitanzania. Unasikia? Asipende sana anapoimba asivae mavazi ambayo yanaleta picha mbaya kwa watazamaji. Labda mimi naona ni hilo tu.
Mama, nashukuru, nashukuru sana. Bye.
Nakutakia mimi nakutakia kazi njema.
Ah, asante mama.
Na asicheze na Billnass.
Big Chawa nikukundie.
Jamani. Kazi usintagi.
Planet Bongo, planet, planet Bongo, planet. Yeah. Siwezi kukosa kabisa, mtu akizima redio ni vita. Nachokipata fulu ni bata. Planet Bongo, kama mjanja wezi kukosa. Planet Bongo, tega sikio kimeshawaka. Planet Bongo, na kinapendwa na kidadika. Planet Bongo.